Al Kheri Online TV.
Tuna kitu kinaitwa almauqufu alayhi, au anayewekewa wakfu. Nguzo ya tatu nini wanasema almauqufu, kile chenyewe kinachowekwa wakfu, kitu chenyewe, kile kitu chenyewe kinachowekwa wakfu. Na hayo tukitaka kuifanya kama darasa, kila moja ina ABC zake. Mweka wakfu ana masharti yake ni yale kule, wanawekewa wakfu wana masharti yao yale kule. Hichi kinachowekwa wakfu kina masharti yake. Moja ya masharti muhimu, hichi kinachowekwa wakfu kiwe ni kitu ambacho matumizi yake au manufaa yake ni endelevu, pamoja na sifa za uhalali, lakini kinachowekwa wakfu, moja ya sifa zake kiwe ni kitu manufaa yake endelevu, kwa sababu hatukitumii chenyewe, yale manufaa yake ndiyo tunataka yaendelee. Tunaweza kununua trekta, ni wakfu. Hawa wakulima wadogo wadogo wasiojiweza, huyu ana eka moja, ekari mbili, tukasimamia, analimiwa, trekta bado lipo, linaendelea kuwepo, na yeye amepata manufaa ya kulimiwa kishamba chake, badala angepinda mgongo pengine na wala asingefanikiwa kulima ekari mbili. Kwa hivyo moja ya sharti muhimu sana ya kinachoweka wakfu, mbali ya kuwa ni kitu halali, lakini kiwe kina manufaa endelevu. Huwezi kuweka wakfu hii chupa ya maji hapana, ninakupa haya wakfu. Mpe mtu sadaka, unapata thawabu. Afdalu sadaqa shurbata ma, si ndio? Bora sadaka ni kumpa mtu maji ya kunywa, lakini haya hayawezi kuwa wakfu kwa sababu ni tayari haya hata saa 6 hivi pengine yamemalizika. Kwa hiyo sifa kuu ya kinachowekwa wakfu ni kuwa kitu kinadumu yale manufaa yake. Na tukisema kudumu, maana yake sio kwamba lazima mpaka kifike siku ya Kiyama. Ni kitu ambacho sio cha kumalizika mara moja. Lakini kama umepika wali, umewaita watu pale jamani, tupate chakula cha mchana, sadaka na thawabu unapata, lakini haiwezi kuwa ni wakfu kwa sababu ni kitu cha mara moja. Wanavua wanavyuoni kwenye nukta hii, labda itokee hicho kitu kilichotumika kwa mpito kimebebwa kwa ujumla. Kwa mfano, tuna mali za wakfu kwa ajili ya wageni, si ndio? Huyu mgeni amekuja, chakula alichokula kile ni sehemu ya mali ya wakfu, lakini si kwamba tuliweka chakula ndio wakfu wenyewe, tumeweka matumizi na tumemsaidia. Kwa hivyo nukta muhimu ya kuzingatia hapa ni kwamba ile mali ya wakfu iwe na sura ya istimraria, ni kitu cha kudumu, kinakaa muda mrefu. Inawezekana ikawa mali isiyohamishika kama vile ardhi, au inayohamishika kama vile gari, trekta, tingatinga, kifaru, bunduki, pikipiki na mfano wake. Lakini nguzo nyingine ya nne na ya mwisho, lazima mweke wakfu kuwe na tamko pale linaloonesha kuwa ameweka wakfu. Kwa hivyo nguzo ni hizi nne: mweka wakfu, anayewekewa wakfu, kinachowekwa wakfu na tamko la mweka wakfu. Wanasema kwenye tamko, wakati mwingine anaweza kutamka mtu ikajulikana ni wakfu, na wakati mwingine hawezi kutamka kwa mdomo wake, akafanya jambo likaonesha kuwa ni wakfu. Kwa mfano, anaweza mtu akasema, jamani, ardhi hii nimeweka wakfu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimamizi fulani. Au anaweza kuwa asiseme hivyo, akanunua eneo la ardhi, akajenga msikiti. Baada ya hapo pakaadhiniwa, jamani, tafadhalini, msikiti huo umezinduliwa. Basi tunajua maadamu sio ndani ya uzio wa nyumba yake, kitendo cha kuwa umejengwa na wakaitwa watu waje kusali pale bila pingamizi lolote, inatosha kuwa ule msikiti ni wakfu, kwa sababu amewaita watu kwa ujumla wao. Kwa hivyo kwenye wakfu lazima haya mambo mane yazingatiwe. Zingatiwe kwamba yupo mweka wakfu, zingatiwe yupo aliyewekewa huo wakfu, pazingatiwe pia kitu kilichowekwa wakfu na tamko au neno la mweka wakfu. Shaka dakika zangu bado zipo?
Ziko ngapi? Na ndugu zangu, haya tunayasema kama kurukiza rukiza tu kidogo. Tuje kwa kutumia hizi dakika 10 zilizosalia, tumwangalie huyu mwangalizi wa wakfu. Kuna mtu muhimu, wakfu ndio ule pale, lakini wakfu iwe nyumba, iwe gari, iwe trekta, iwe haiwezi ikanufaisha watu yenyewe, lazima kuwe na mtu msimamizi. Huyu msimamizi anaweza kuwa mtu tunayejua kwa jina, au taasisi imeweka wafanyakazi pengine wala hawahusiki na jambo lile, inawalipa kwa kutekeleza hayo malengo yaliyokusudiwa. Bado tunaangalia kwamba huyu ni nadhirul waqf. Sifa kubwa ya huyu anayetazama wakfu wetu ni al-adala warushd. Al-adala ni uadilifu, ni mtu anayeogopa dhima, anayeogopa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba siku ya malipo ataulizwa ulisimamiaje. Ingawaje watu hawanioni, lakini Allah anajua kwamba hichi ninachofanya ndicho au sicho. Kwa hivyo nadhirul waqfi, moja ya sifa zake kubwa awe ni mtu adil, mwadilifu, anayemjua Mwenyezi Mungu na anayeogopa dhima anayobeba. Lakini sifa ya pili kuu, awe ana kitu kinaitwa rushdu. Rushd maana ni mtu anaelewa mambo, si mtu zezeta zezeta fulani hivi hajui kitu. Anaweza kuja tu mtu pale akamzuga akazugika, bwana, mimi nimekuja na mchango, tunajenga msikiti kule bwana, tumefikia mahala bado tazi na gypsum, tukipata kama milioni 4 zinatosha. Hamuulizi unajengwa wapi, hahitaji ushahidi wala dokumenti yoyote, anaingia anasaliti fedha za Waislamu zinapotea. Tunataka mtu awe na rushdi, mjanja, anaweza kuhoji mpaka akajiridhisha. Na kwa kuwa huyo anachotaka ni mchango, ikiwezekana anaonyesha hata kibali cha polisi kwamba umeruhusiwa kuchangisha watu, sababu kuwa unaingia mifukoni mwa watu hivi hivi ni jinai. Unatumia ujanja wako wa kimji, watu wanakuamini kuna msikiti, kumbe hakuna kabisa. Kwa hiyo tunataka nadhirul waqf awe mtu adli, mwadilifu, anajua nini maana ya dhima. Kama mtu amekuamini, uone alikuamini, akiamini utafanya wajibu wako. Kama taasisi ilikuamini kusimamia, ilikuamini kwamba utasimamia vizuri mambo yako, na unaogopa siku ya malipo usije ukawekwa katika masuhulia ukashindwa kujibu. Jingine ndio hilo kwamba awe mtu rashid, mtu mwerevu, mtu mjanja anayejua mambo, hawezi kuhadaiwa kirahisi rahisi, hawezi kuingizwa katika mitego ya matapeli kirahisi rahisi, tukakuta mamilioni ya pesa yamepotea kwa ujinga wake na kupumbaa kwake. Anayekuwa na sifa hizi, maadamu ni Muislamu mwadilifu, mwerevu wa mambo, anajua nini. Mwingine atakaye milioni 1 hajui maana milioni ndio nini, anaona mradi hela tu imetolewa. Mtu aina hii hawezi kufaa. Mwenye uadilifu, mwenye rushdi, ana uelewa mpana wa majambo, huyu anafaa katika hilo. Lakini sifa ya tatu na ya mwisho, awe kwa mujibu wa sheria za Uislamu anaruhusiwa kuamiliana na watu, sababu kuna baadhi ya watu wanazo kasoro aidha za kitabia kiasi kwamba hairuhusiwi kuamiliana naye, si mtu mzuri, si mtu mwema, pengine mtu kafilisiwa, si mwaminifu. Mnaweza mkampa leo pesa akazitumia kwenda kulipia madeni yake huko. Kwa hiyo awe ni mtu anayeaminika katika miamala, anaweza kuamiliana na watu, ni mtu mwadilifu, ni mtu mwerevu wa mambo, anajua dhima ni kitu gani, si mtu anayekimbilia madaraka. Awe ni mtu ambaye madaraka yamwendee, kama yule alioambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba yule Abdurrahman ibn Samura, si mtoto wa Samora Machel, alifanana tu. Abdurrahman ibn Samura radhiallahu anhu, Mtume Mwenyezi Mungu alimjua kwamba huyu udhaifu wake uko katika usimamizi wa mambo. Alimwambia, ya Abdurrahman ibn Samura, we Abdurrahman ibn Samura, la tasal imara, kwa wewe hata siku moja usiombe kuongoza mambo. Namna ulivyo, manake mwingine sio lazima awe mwizi, pengine mtu tu ana huruma imepitiliza.
Hayaombwa, ashatoa pale. Mimi nataka shilingi 500 tu ndio pungukiwa. Chukua hata hizo 100,000. 500 tu shida yangu, sina shida, ila hapo tu naona kumbe sikuchukua hela 500 shida yangu, yeye shampa 100,000. Na yaani mtu mwingine legelege mno, huyo hafai. Alimwambia ya Abdurrahman ibn Samura, wa ya Abdurrahman ibn Samura, la tasal al-imara, usiombeombe uongozi wewe, utafeli. Fa innaka in u'titaha an mas'ala, ukipewa uongozi kwa kutaka kimbelembele. Mwingine anapanda kwenye shura ya kuchaguliwa, anakaa kwenye kisturi ili aonekane. Bwana, simama hapo hapo, atakuona kama unafaa. Anaona hata kwa hapa sichaguliwi, anapanda juu ya meza. Nani yuko tayari kuchukua nafasi hii? Naye kainuka aonekane vizuri? Hapana. In utitaha an masala, ukipewa uongozi kwa kuomba kwa kampeni chafu kama hizo, ukita ilaiha, Mwenyezi Mungu atakubwaga, atakutelekeza, hakusaidii. Lakini wa in utitaha an ghairi masala, umepewa uongozi, watu wamekuwa na thika na wewe, wana imani na wewe, wamekufuatilia mwenendo wako, tabia zako, wanaona ni mtu unayeaminika. Kila unapokataa hapana, tafadhali bwana, Allah atakusaidia, tuko pamoja nawe. Jamaa, mimi sielewi, atakusaidia kijana huyo hapo. Ukiuchukua katika sura hiyo, uinta ilaiha, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia, utayaweza, mambo yataenda vizuri. Ndugu zangu katika imani, dakika zangu hizo 10 zimekamilika na anasema nimeongeza mbili tu, naongeza na mbili nyingine. Ni kwamba tutazungumzia jamani, ni wakfu. Wakfu ni kuizuia mali yako kwenye matumizi ya kawaida ukamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakfu. Na wakfu ni ibada kongwe tokea wakale wetu, hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu wa kwanza wengi walikuwa wametoa wakfu, na wakfu ulionyesha ndiyo nyenzo kuu ya kutatua na kuendeleza Uislamu. Yaliyojiri Madina, visima vilinunuliwa, miundombinu ya maji ilikuwa ni rafiki kwa watu wote kutokana na wakfu za watu. Na wakfu ukisimamiwa vizuri, ukipokewa vizuri, ukisimamiwa vizuri, bila shaka majambo ya Uislamu kwa asilimia kubwa yatatanzuka. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuyasimamia haya majambo, atuwafikishe kuwa ni wenye kutoa wakfu, atuwafikishe kufanikisha dhima ambazo ziko katika migongo yetu, na siku ya malipo tuweze kubadilika na hizo dhima. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia imani za kweli mpaka kwanza mtoe vile mvipendavyo. Lakini sanjari na hilo ametusomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, pindi anapokufa mwanadamu, amali zile alizokuwa anaweza kuzifanya yeye mwenyewe na kumpatia thawabu wakati wa uhai wake ukoma au usita, isipokuwa mambo kadhaa ambayo ameyataja yataendelea kumpatia thawabu huko kaburini, ikiwepo sadaka endelevu ambayo ndiyo inayoakisi wakfu katika mazungumzo yetu. Ametuashiria kadhalika katika mazungumzo yake kutupa historia fupi ya wakfu, hasa ulianza lini, kwamba ametuelekeza kwamba wakfu ni ibada kongwe sana, wala si ibada mpya, na wakfu unaweza ukajumuisha maeneo ya ibada ikiwemo madaris au schools pamoja na vituo, zahanati, hospitali na kadhalika. Bali wakfu unaweza kutolewa katika jihad na mambo mengineyo. Kadhalika wakfu unaweza ukatumika katika kulipia karo za shule na vyuo kwa wanafunzi. Sanjari na hilo, Sheikh ametueleza kwamba mtu anapotoa wakfu ni sawa na mtu aliyemkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ambacho nimependa kukizungumzia katika aliyozungumza ni nguzo za wakfu. Ametuambia kwamba wakfu una nguzo takriban 4, lakini tutaongeza na nguzo nyingine ya 5 ambayo watu wengi huwa tunaghafilika nayo wakati tunaizungumza.
Nitajaribu yale maeneo ambayo kidogo yanaonekana yanahitaji maelezo muda mrefu sana, lakini sio lazima kwa hadhara hii nitayaruka, ni kwa ajili ya majadiliano ya ndani ya taasisi. Lakini kikubwa najaribu pia kuweka muktadha mkubwa wa kufahamu kwamba unapoongelea wakfu, Na kama ulivyoongelea mashehe na mchango wake kwenye kubadilisha maisha ya umma wa Kiislamu, kijamii, kiuchumi, lazima pia tujue tuko wapi kama jamii ya Kiislamu. Tuko wapi kiuchumi leo, tuko wapi kijamii, tunaishi maisha gani, changamoto zetu ni zipi, ili unapokuja kuleta wakfu uje katika muktadha ambao unatakiwa utoe changamoto hizo. So jambo la kwanza ambalo nafikiri tunaelewa, umma wa Kiislamu ni mmoja, haijalishi uko wapi. Lakini kijiografia, kiutawala tunajaribu kujipanga kutokana na maeneo tunayoishi. Lakini takwimu zinasema sasa hivi Waislamu duniani tuko bilioni 1.8, na takwimu zingine za muda umepita muda mrefu hapa nimesoma ripoti inasema ni bilioni 1.9. Kwa hiyo idadi ya Waislamu inazidi kuongezeka. Hilo namba moja. Lakini la pili, kuongezeka kwa idadi ya Waislamu ina maana. Ina maana ya kwamba namba moja, kuna ongezeko kwa mahitaji ya hawa watu. Hawa watu wanahitaji wale, hawa watu wanatakiwa waishi, wapate huduma mbalimbali, huduma za kifedha, huduma za takaful na mambo mengine. Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi, maana yake kuna mahitaji pia yanaongezeka. Lakini pia mahitaji ya watu yanavyoongezeka kutokana na kuongezeka kwa watu, kama hayataendana na uwezo wa kwetu kiuchumi kusupport wale watu, utaanza kuwa na watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa. Na watu wengi wanapohitaji kusaidiwa, lazima kuwe kuna mifumo ya kuwasaidia hao watu. Unapokuwa na idadi ya Waislamu bilioni 1, mahitaji yao hawezi kuwa sawa na Waislamu wanapokuwa bilioni 2. Kwa hiyo lazima pia na wewe uwezo wako wa kutengeneza miundombinu na mifumo mbalimbali iweze kuwasaidia. Na tunajua kwamba moja ya changamoto kubwa zilizopo ni upatikanaji wa huduma za kijamii kama elimu, afya, maji, makazi na vitu vingine kama hivyo. Na haya ni mahitaji ya msingi ya mwanadamu ili aweze kufanya mambo mengine. Kama alivyosema shekhe wangu pale, huwezi kutegemea shekhe aandike kitabu kama ana njaa. Kwa lazima kwanza mtu umpe mazingira fulani ili aweze kufanya mambo mengine. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunazoziona na sio tu ziko duniani, lakini pia Tanzania hii hali tunayo. Na kuna maeneo ambayo watu wanaishi chini ya kwa vigezo vinavyotumika chini ya $1, chini ya $2 kwa siku, kwa maana ya kwamba hawawezi kupata hata mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Na ukiangalia hii chart hapa inaonyesha ukuaji au ongezeko wa Waislamu duniani. Na ongezeko la watu barani Afrika na kiasi gani cha watu hao ni Waislamu. Ukiangalia mwaka 90 idadi ya watu milioni 351 inatarajiwa idadi ya watu, naongelea Afrika chini ya jangwa la Sahara, wanatarajiwa kufika karibia milioni 860 na asilimia 31 ya hao watu wanatarajiwa kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wanatengeneza sehemu kubwa ya watu ambao watakuwepo barani Afrika. Lakini eneo lingine tuna Waislamu kiasi gani Tanzania? Hili ni swali ambalo tuna uhakika tuna jibu sahihi. Tuna takwimu sahihi ili tunapotengeneza mipango yetu ya Auqaf na mipango yetu ya miradi yetu mingine, unajua una watu kiasi gani. Unapopeleka kituo cha afya Mkuranga, lazima ujue kuna Waislamu kiasi gani. Unapoenda kujenga msikiti, lazima ujue hilo eneo kata fulani kuna Waislamu wangapi au kuna watu wangapi. Kwa ukitaka kujua watu unaweza, kwa sababu serikali inafanya sensa, lakini kujua kiasi cha Waislamu kidogo bado imekuwa mtihani. Kwa hiyo tunajaribu kutumia takwimu za nyuma. Na tunatumia takwimu za, ukiangalia sensa ya mwaka 67 ilielezea kiasi cha Waislamu angalau asilimia 60. Na tuamini kwamba idadi ya Waislamu imepungua kutokana na mienendo ya Waislamu kuwa na mke zaidi ya mmoja na masuala mengine kama hayo. So hatutarajii idadi ya Waislamu kupungua. Na ukiangalia katika uwiano wake na idadi ya watu kiujumla. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na Waislamu wengi jinsi idadi ya watu inavyoongezeka. Lakini Waislamu hawa bado wana changamoto nyingi Tanzania. Nafahamu kwamba kuna mafanikio mengi yamefanya, alhamdulillah, kuna kazi nyingi inafanyika kwenye elimu, kwenye afya, vyombo vya habari na mambo mbalimbali, huduma za kifedha ya Kiislamu, na sasa hivi tunaenda kwenye huduma za bima za Kiislamu, alhamdulillah. Lakini bado kuna maeneo ambayo yanahitaji mchango wa Auqaf kuweza kusaidia kutatua changamoto hizi. Mojawapo ni mazingira ya ufundishaji wa elimu ya awali madrasa. Bado changamoto ni kubwa, wote tunafahamu.
Lakini pia walimu wanaofundisha kwenye madrasa bado wako kwenye hali ngumu, hasa kwenye kulipwa na kupata huduma mbalimbali. Lakini pia bado tuna changamoto ya kutokuwa na uwiano mzuri wa ujenzi wa misikiti na idadi ya watu. Unakuta eneo lingine misikiti ni mingi, tunasema iko over concentrated, na kuna maeneo mengine hakuna kabisa msikiti ambao ilitakiwa iende kajengwe kule msikiti. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto pia, na misikiti mingine kutokuwa kwenye hali nzuri, usimamizi, mahitaji ya kifedha na mambo mengine. Lakini tuna changamoto pia huduma za afya. Bado dada zetu, mama zetu, wake zetu Kiislamu wanatibiwa kwenye mahospitali ambayo hayaendeshwi katika taratibu za Kiislamu. Kwa ni changamoto ya umma. Tunatakiwa tuende sehemu kwamba wawe wana hii option, wanaweza wakaenda kwenye hospitali na huduma zingine za kiafya zinazozingatia sheria ya Kiislamu. Lakini bado kuna changamoto maeneo mengi ukienda, upatikanaji wa maji, baadhi ya misikiti, maeneo ya vijijini, bado kuna changamoto hiyo. Lakini pia bado kuna changamoto kubwa ya vipato. Vipato bado viko chini kutokana na fursa kuwa chache, na wale wenye fursa bado fursa zao na zile biashara zao ni ndogo kutokana na kutopatikana kwa mitaji ya kutosha. Kwa tunashukuru alhamdulillah, leo hii tuna mabenki matano ya Kiislamu yanayotoa huduma za Kiislamu. Na juzi hapa Sheikh Alfani alitoa takwimu bilioni ngapi assets, ukubwa wa benki za Kiislamu 400 na kitu.
Asset ni bilioni 600. No, liabilities bilioni 600, assets ni bilioni 400 nafikiri.
Kwa hiyo unaongelea kwa haraka haraka tu unaongelea ukubwa wa huduma za kibenki za Kiislamu bilioni 400. Lakini ukubwa wa sekta ya kibenki Tanzania ni zaidi ya trilioni 22. Kwa hiyo unaweza kuangalia uwiano wa tulipo na wapi ambapo tunatakiwa kwenda, ili kuwa kuna uwiano mkubwa kati ya huduma zetu za Kiislamu na huduma za kiujumla za kifedha. Na upatikanaji wa mitaji hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kiislamu, wajasiriamali wadogo wadogo. Najua bado kuna jitihada nyingi zinaendelea. Wajasiriamali wadogo huwezi kuwasaidia kupitia mifumo ya kibenki moja kwa moja. Nadhani tunakubaliana kwamba mifumo ya kibenki ilivyotengenezwa, kuna watu ambao huwezi kuwapitisha kwenye mifumo hiyo ya kibenki. Na ndio maana ukiangalia leo hii huduma za kibenki hazitoi zaidi ya 20% ya mikopo kwenye biashara ndogo ndogo na za kati. Kwa unahitaji mifumo mingine chini ya mifumo ya kibenki ambayo inatakiwa ni ya Kiislamu, kama wanafanya ndugu zetu wa Tampro kwenye SACCOS na maeneo mengine. Sasa haya yote unaweza ukapata ufumbuzi wake kupitia mifumo ya wakfu. Unaweza kuwa na wakfu ikatengeneza mifumo yote hii na watu wakapata hizo huduma mbalimbali. Na ukiangalia hata hali ya nilikuwa naongelea kuhusu hali ya umaskini, kama nilivyosema bado tuna kazi kubwa kama umma wa Kiislamu Tanzania kufanya takwimu za kutosha za kujua hali za watu wetu maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa bado tunatumia takwimu za serikali na nyingi tunafanya tu estimation kwa sababu hatuna taarifa za kutosha. Lakini ukiangalia mkono wangu wa kushoto, miji kama ya Lindi, Pwani, Mtwara, Dar es Salaam bado kuna umaskini wa chakula kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na maeneo mengine ya miji. Ukiangalia Tabora ambapo kuna idadi pia ya Waislamu wengi, ukiangalia Kigoma kwa bado kuna hali ngumu. Ukiangalia kushoto kule ni hali ya umaskini, watu ambao wanaishi katika hali ya chini ya $1 kwa siku kwa maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya tunaangalia tu maeneo gani una Waislamu kiasi gani, na kama utafanya ile watu wa takwimu wanaita interpolation, unaangalia idadi ya watu pale alafu useme 60% ni Waislamu, utaona kiasi gani maeneo kama haya tuna changamoto ambazo tunaweza tukazitatua kupitia taratibu za wakfu. Lakini mifumo ya wakfu kama alivyosema profesa inaingia pia kama sehemu ya mifumo ya kifedha ya Kiislamu. Kwa hiyo ni muhimu pia kujua, je, mifumo ya fedha ya Kiislamu inakuwa iko wapi, tunafanya nini? Kwa kiasi kikubwa ukiangalia takwimu zinaonyesha mpaka kufikia 2021 alhamdulillah, kiasi cha ukubwa wa huduma za kifedha za Kiislamu zilifikia dola trilioni 4.
Mimi naitwa Kasim Nuruddin Hussein, ni mwenyekiti wa Auqaf Tanzania. Na Auqaf Tanzania kama unavyojua ni umoja wanaosimamia, wanaotoa na kusimamia wakfu. Kwa hiyo ni umoja wa watu wa wakfu.
Huu mjumuiko wa leo ni ulikuwa ni
Huu mjumuiko hapa zimekuja taasisi karibu 60. 54 zilikuwa za mwaka jana. Sita au zaidi ya sita ni taasisi mpya zimejiunga hapa.
Kwa hiyo hizi taasisi ni NGO mbalimbali za Kiislamu na wao wanasimamia wakfu zao. Kwa hiyo huu ni mmoja wa kila anaosimamia wakfu, na hawa ni wachache, wengi wanaosimamia misikiti, wanaosimamia viwanja nini hawakuja. Kwa hiyo hizi ni zile taasisi kubwa kubwa, lakini ziko taasisi zingine zina mali za wakfu nyingi na hatujaweza kuwafikia kujiunga huko. Lakini ni wakfu ni nguvu kubwa ya Waislamu, na jambo hili likisimamia vizuri litaleta manufaa kwa Waislamu, na ndo azma kubwa ya kuwa na mipango. Lakini mipango mingine kuzifanya hizi taasisi zenyewe zishirikiane kwa kujenga project zao au kuendesha project zao kwa kushirikiana.
Huu ni mkutano wa mwaka. Mwaka huu mmefanikiwa vipi mpaka mmekutana leo?
Aha, mwaka huu tumefanikiwa kwa kiasi ya kwanza, tunapohesabu mwaka ulianzia mwaka jana mwezi wa 8 tumepata tasjili, manake usajili wa mambo ya ndani. Bado hatujakamilisha usajili wa RITA, na tukimaliza usajili wa RITA tutafanya tutaanza kutekeleza miradi ambayo haiwezekani mpaka tukamilishe usajili, maanake kufungua bank account, kuanza kukusanya fedha, kutengeneza projects na nini. Lakini ziko project zetu ambazo tumefanikiwa ndogo ndogo. Moja ni kwanza kuweza kuwafikia viongozi hao ambao wanasimamia mali za Waislamu. Lakini ya pili tumewafikia kutukubali kwamba ni taasisi wanaohitaji na wawemo. Lakini tatu ni tumeanza kutoa taalimu kwa mashehe wetu, wengi wanatoa hutuba zinazozungumzia wakfu na usimamizi wa wakfu na nini. Lakini tayari ziko taasisi hapa Tanzania ambazo tayari zimefanikiwa kufanya vizuri. Mfano msikiti wa Ijumaa, wao wana mafanikio makubwa na wameweza kufanya mambo makubwa. Lakini taasisi ya DYCC, taasisi ya Albaraka, taasisi ya Dhinuraini, taasisi hizi zote zinasimamia mali za wakfu vizuri kwa utaratibu huu wetu sisi. Kwa hiyo mafanikio yao ndio mafanikio tunaweza kuyasema ya kwetu. Lakini tuna miradi ambayo tumeanza kuitengeneza ya kutengeneza machapisho. Kwa hiyo tuna hata hapa uliona kichapisho kimoja kidogo juu ya misingi ya kumanage wakfu kufuatana na International Accounting Standard au Office Standard juu ya wakfu. Na tumeanza kufasiri vitabu vingine vya kufundishia na vipeperushi vya kufundishia, na kwa hiyo vitachapishwa. Tuna website yetu tayari, tunataka kuizindua mwezi huu, tunamalizia content. Lakini pia tuna ofisi ya muda na nini, na leo tumepewa ofisi hapa, umesikia, tumepewa ofisi pale Lumumba ghorofa ya 4, kwenye ofisi za Sifka tumepewa sehemu pale. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio na yanaonekana kwa sababu ya kuaminika, na tunaaminika kwa sababu waliokuwepo katika hii ni watu waadilifu na taasisi zao ni adilifu na wanafanya vizuri. Na sisi tuko kusaidia taasisi zote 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 kwa kuweka kanzidata, kuweka utaratibu wa kuwapa utetezi wa kisheria na kisheria na utaalamu mwingine katika ujenzi, kwenye kesi, lakini elimu ya wakfu. Kwa hiyo tuna jopo la mashehe watakuwa wanatoa mihadhara na wanafundisha somo la wakfu. Naam.
Shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Allah abariki. Majina yako tena Sheikh?
Allah abariki. Mimi naitwa Qasim Nuruddin Hussein, wabillahi tawfiq.
Unaangalia Al Kheri Online TV.